Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho DAR Town TV all the way up kutoka Mbezi Stand ya Magufuli jijini Dar es Salaam, na karibu sana kwenye kidimba ndani ya DAR Town TV. Na klabu ya Simba unaweza ukasema imewasili rasmi kunako nchi ya Algeria, kunako mji wa Constantine, ambao wanatarajia kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 8 katika jiji la Constantine, mchezo ambao Simba wamekwenda kwa kupata matokeo mawili tu, japo mpira una matokeo mpaka matatu, lakini kulingana na kauli ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali aliziweza kuwazi kabisa kwamba kwa ukubwa wa klabu ya Simba sio tu wa kwenda kupaki basi katika mechi kama hizi za kombe la shirikisho, kwani tayari Simba ilishajipapatua huko kwa sababu wameshacheza mechi kubwa za namna hii nyingi nyingi nyingi. So far so good. Hata wakati wa kufuzu walipangiwa na Al Hilal ya Tripoli. Simba aliweza kupata sare mechi ya ugenini iliyofanyika katika nchi ya Libya na baadaye kuja kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 kunako dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Kikosi cha Simba kilichosafiri almost ni wachezaji wote kasoro Aishi Salum Manula ambaye ina taarifa ilitoka kwamba alipata mushkeli wa afya kipindi wako airport na kitu ambacho kilimfanya pata mushkeli wa afya, au sio bwana, kama aliugua ghafla Salum Manula, kitu ambacho kimepelekea kutosafiri na klabu ya Simba. Simba ambayo inapiga hesabu kali, kama si kupata pointi 3 ni kupata pointi 1 away, kitu ambacho kitawafanya wawe na pointi 4, huku wakisubiria mchezo wao na Exfin Tunisia utakaopigwa Estadio de Benjamin William Mkapa. Ladies and gentlemen, hii hapa ni DAR Town TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu DAR Town TV, make sure una subscribe na pia unaweza ukacomment kipi unachokiona kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Constantine, ambao mchezo wa hatua ya awali, yani hatua ya kwanza kabisa ya makundi, Simba alicheza na Bravos, huku Simba ikiibuka na ushindi wa bao 1-0, au sio, bao lilofungwa na Jean Oha, au sio bwana, kwa mkwaju wa penalty. Lakini Simba iliibuka na pointi 3, lakini baadhi ya mashabiki akiwemo mzee Rage waliojiwa kutoridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji siku ya mchezo huo, lakini semaji lenyewe alisema cha msingi ni kupata pointi 3 muhimu. Hii hapa ni DAR Town TV. Kwa niaba ya washikaji zangu wote ambao wameweza kuifuatilia na kuitazama DAR Town TV, niseme asante sana na usichoke kusubscribe kwa sababu ndio njia pekee ya kuweza kuhabarika kwa habari moto moto.